Kuna mtu ukimwona unapata amani ya moyo. Kabla hajakusemesha tayari umeshatabasamu, unajielezea matatizo yako yote kabla hajakuuliza. Umeshajiuliza ujasiri huo unaupata wapi? Mapenzi mubashara yapo kwa mtu yoyote. Ukiona umefikia hatua hiyo, basi moyo wako bana umesahau kufanya kazi yake ya kusukuma damu na kufanya kazi nyingine muhimu zaidi ya kupenda. Haijalishi umri, umbile ama kipato chake mtu, mapenzi ya kweli daima yanaendelea kubaki ndani ya moyo wake. Kipimo halisi cha wanaume sio idadi ya wanawake uliowavua nguo. Kipimo halisi cha wanaume ni idadi ya wanawake uliowavua ujinga na kuwavalisha maarifa, heshima, utu na adabu. Kipimo halisi cha idadi ya wanawake ambao umewatreat kwa upendo, umewapa maarifa kujitambua thamani yao ya kimwili, kiroho bila kuhitaji chochote kutoka kwao. Hicho ni kipimo halisi cha wanaume. Kama mke atakubali cheo chake cha kuwa chini ya mume na mume naye akajielewa kwamba yeye ni kiongozi wa kusimamia kila kitu, ikiwemo kusimamia yale yanayomfurahisha mke ili nyumba ijae mapenzi, basi ndoa zetu zingetosha kutupa furaha tunayohitaji katika maisha yetu ya duniani. Kila nikiongea naye nahisi nipo karibu naye. Nisipowasiliana naye kwa nusu saa hivi nahisi kufa ganzi. Kila muda natamani awe karibu na mimi, hata nisikie sauti yake tu ili niridhike. Muda mwingine tunajaribu kuficha hisia zetu kwa watu, lakini tunasahau macho na hisia zinazungumza kwa wakati mmoja.
Katika msimu huu wa wapendanao, Dodoma TV tunasema upendo wa marashi.